Wakizungumza na ZBC, wakazi hao wamesema umefika wakati wa kuzitumia sheria zao ndogondogo walizojiwekea kwa atakayebainika kufanya uharibifu wa mazingira katika fukwe hizo. Fahamisha kuwa ni vyema kuzitumia njia mbadala walizopatiwa katika kujiongezea kipato vijijini mwao, ikiwemo kuendeleza vikundi vyao vya ujasiriamali ili kuiwacha fukwe katika mazingira salama.
Unajua binadamu tulivyo. Sasa wewe itakuwa lengo lako jengine na yule lengo lake jengine. Kwa hivyo sisi tulipanda koko humo, mlikuwa tayari humu mnatoka ndo walinzi nyingi sana, lakini kwa utawala uliokuwepo wakati huo ikaja ikabidi sie tukaambiwa wezi hatufai. Kwa hivyo ikachaguliwa kikundi chengine, matokezo yake ndio haya mnayoyaona hivi sasa.
Mie wito wangu kwa serikali, wazidi tu kuhamasisha watu ili tupande hii mikoko, alafu pia na wao waweke sheria kali kwa ambao wanakata mikoko bila hata kuruhusiwa.
Sheha wa Shehia Unguja Ukuu Kaipwani, ndugu Hamisi Ibrahim Shomari amewasisitiza wakazi wa shehia hiyo kuzidisha ushirikiano katika kuzilinda fukwe kutokana na uharibifu unaojitokeza, ikiwa sambamba na kupeana elimu juu ya umuhimu wa mikoko ili iweze kuwanufaisha.
Tunawaambia wananchi kwamba wasiendelee kukata ikoko kwa sababu koko ni rasilimali ambayo inahifadhi mazingira mengi, hususan samaki, mazingira ya watu vile vile na wanahitaji mazingira haya. Kwa hivyo tunawasihi kwamba ikoko wasiendelee kuikata.
Maafisa wa idara ya misitu na mali asili zisizorejesheka walioshiriki zoezi hilo la upandaji wa mikoko wamewafahamisha kuwa iwapo watazitumia koko zao ipasavyo, zitawezesha maeneo yao kutumika kuwa eneo la utafiti na kuweza kuongeza kipato ikiwa pamoja na kupata ajira.
Jamii na wasi sana wasikate mikoko, kwa sababu mikoko hii mikoko haitonisaidia mimi wala mtu mwingine kubali. Hawa jamii hapa tu wa mwanzo kunufaika na mikoko hii watu watakapoitunza, kwa sababu watapata samaki, watapata kufuga nyuki, watapata mambo ajira, kwa mfano labda shamba utalii humu watapata ajira wenyewe. Kwa hiyo na wasi sana wasikate mikoko, waendelee kuitunza. Na hizi kamati za shehia, hii kamati liko hapa ya shehe.
Cha kusikitisha, bado hawajasimama kuilinda koko. Koko inateketea na koko inapotea, na kupotea kwa koko ndo kupotea taifa la Wazanzibari. Bila ya koko, mimi naamini hakuna Zanzibar.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.